Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa man walah. Taqribun la taqrib, fusulun fi aqidati rrafidha muhdatun ila duati taqarub. Uharibifu na sio kukurubisha ni vipengele katika itikadi ya Mashia ambazo zinatolewa hizi kupelekwa kwa wale wenye kulingania umoja, watu kuwa na ukaribu baina ya Mashia na Masunni. Huu ni wito ambao baadhi ya walinganizi, baadhi ya mashekhe wamekuwa wakilisimamia jambo hili muda mrefu, ya kuonyesha kwamba upo uwezekano ya Mashia na Masunni kuwa jambo moja na kukurubisha ukaribu baina yao, na kila yule ambaye atakayekuwa amesimama katika sehemu ya dini ataona wito huu leo unavyolinganiwa na unavyoitwa na baadhi ya watu. Yasaa ila tahwini inhirafati rafidha fi a'yuni ahli sunna tahta musamma at-taayush wal-ukhuwatu ad-diniyya. Mtu anafanya bidii katika kudogesha zile inhirafati za Mashia, upindaji, mambo ya kwenda kinyume na dini ya Mashia katika macho ya ahli sunna, chini ya kile chenye kuitwa at-taayush, na watu kuishi pamoja, wal ukhuwatu ad-diniyya, na udugu wa kidini, wama shabaha dhalika min almustalahati, na yale yenye kufanana hayo katika terminology ambazo zenye kutumika. Haya ameyataja Sheikh Ali al-Haddadi hafidhahullahu ta'ala katika baadhi ya utangulizi wa fusuli hizi ambazo ameziweka. Na leo ukitizama unahofia katika hali ya kawaida kuona mambo haya huenda yakachukuliwa na baadhi ya wale watu dhaifu katika dini, watu ambao hawajui yale ambayo yaliyojaa katika vitabu vya Mashia, katika uongo, katika hadaa, katika upotevu, katika ukafiri. Kwa hiyo kuna haja ya kubainisha, hasatan kuwapa wale walinganizi wenye kupiga debe kwamba kuna haja ya kuwa kitu kimoja, Waislamu tusigombane, tuungane, Mashia wabakie na itikadi zao na Masuni wa itikadi zao. Kuna jambo la at-taqarub bainahuma, kuwa na ukaribu baina ya hawa wawili, ashia au shiiyu wasunniyu. Sasa hapa tutataja vipengele, baadhi ya vipengele katika itikadi ya Mashia, halafu ionekane hii da'wa ya kulingania watu katika taqarub, je, ni takribun au takhrib? Ni kukurubisha kweli wale ambao wana haki ya kuwa pamoja, au ni kuharibu katika ulinganizi wa namna hii? Awalan, dhalalu rafidha fi tauhid ar-rububiyya. Anasema Sheikh Ali al-Haddadi hafidhahu Allah ta'ala wa saddada Allah, anasema dhalalu rafidha fi tauhid ar-rububiyya, laqad dhallat ar-rafidha fi tauhid ar-rububiyya, wa hakika wamepotea Mashia katika tauhid ar-rububiyya, dalalan ba'ida, upotevu wa mbali, maa annahu at-tauhid alladhi aqarrat bihi jami'u al-umam, pamoja kwamba jambo la tauhid ar-rububiyya ndio tauhidi ambayo wamekubali umma zote. Wa akfaru al-khalqi, na wale viumbe waliokuwa makafiri mno pia wamekubali hii. Wa bayanu dhalika annana ma'shar ahli sunna na'taqidu anna Allah ta'ala huwa al-khaliq wahdahu wal-mudabbir wahdahu li amri al-alam kullihi. Na hilo ubainifu wake kwamba sisi ahli sunna tunaitakidi kwamba Allah azza wa jalla ndio muumbaji peke yake na ndio mwenye kuyapanga mambo ya ulimwengu huu wote, kama Allah alivyosema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema ni za Allah mola wa ulimwengu. Waqala ta'ala inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard, hakika mola wenu nyinyi ni Allah ambaye ameumba mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, katika siku sita, thumma stawa ala al-arsh, kisha akawa juu ya arshi. Yudabbiru al-amra, yeye ndio mwenye kuyapanga mambo. Ma min shafi'in illa min ba'di idhni, hakuna yeyote wa kuombea isipokuwa baada ya idhni yake. Dhalikumullahu rabbukum fa'buduhu, huyo ndo Allah mola wenu, basi muabuduni. Afala tadhakkarun, hivyo mkumbuki.
Hamyazingatii haya? Qala ta'ala, akasema tena Allah, Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-'arsh ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi' afala tatadhakkarun. Allah ambaye ameumba mbingu na ardhi na vile vyamo ndani yake katika siku sita, kisha akawa juu ya arshi, hamna nyinyi kinyume chake waliyin wala shafi'. Afala tatadhakkarun, nyinyi hamna mlinzi wala muombezi, hivi hamkumbuki? Yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ardi, Allah ndo mwenye kupanga mambo kutoka mbinguni mpaka ardhini. Thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun, Allah ndo mwenye kuyapanga mambo kutoka mbinguni kuja ardhini, kisha anapanda kwake Allah hayo mambo katika siku ambayo kiwango chake ni miaka 1000 katika ile ambayo mnayohesabu. Dhalika alimul ghaibi washahadati al-azizur rahim, huyo ndo mjuzi wa ghaibu na mambo yenye kuonekana, al-azizur rahim. Kadhalika katika sura nyingine Allah akataja haya katika sura Ali Imran, qul illahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khayr innaka ala kulli shay'in qadir. Sema ewe Allah, mfalme wa wafalme, unampa mfalme umtakaye na unamuondosha katika ufalme umtakaye na unamnyanyua umtakaye na unampa dhilla, udhalili umtakaye. Kwako wewe katika mkono wako ndo kuna khairi zote, hakika wewe juu ya kila kitu ni muweza. Tuliju llaila fi nahar wa tuliju nahara fi llail, unaoingiza usiku katika mchana na unaingiza mchana katika usiku. Wa tukhriju alhayya min almayyit, na unamtoa aliye hai kwa aliyekufa. Wa tukhriju almayyita min alhayy, na unamtoa maiti kwa aliye hai. Wa tarzuqu man tashau bighairi hisab. Zote hizi ni katika tauhidu rububiyya. Kadhalika anasema qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun sayaquluna lillah qul afala tadhakkarun qul man rabbus samawati as-sab'i wa rabbul arshil azim sayaquluna lillah qul afala tattaqun qul man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun sayaquluna lillah qul fa anna tusharun. Zote hizi aya zinaonyesha kwamba Allah ndio al-Khaliq, ndio al-Mudabbir, na ndio mwenye kuuendesha na kuusimamia huu ulimwengu. Anasema Sheikh hafidhahullah, wa ma'a hadha fanajidu fi aqaidi ar-rafidha nisbata al-mulki wat-tadbiri li ba'd al-khalqi. Lakini pamoja na haya tunakuta sisi katika itikadi za Mashia kunasibisha ufalme na mpangilio wa hii dunia, kuyapanga mambo yake kwa baadhi ya viumbe ka Ali ibn Abi Talib au li baadhi dhurriyati. Wao katika vitabu vyao wananasibisha mambo haya ya usimamizi wake Allah azza wa jalla, wanamnasibishia nayo Ali ibn Abi Talib au baadhi ya vizazi vyake. Farawa al-Kulaini tahta bab, amesimulia Kulaini katika mlango innal ardha kullaha lilimam, ardhi yote hii ni ya imamu, anamkusudia Imamu Ali. An Abi Abdillah annahu qala ama alimta anna ad-dunya wal akhirah lilimam yad'uha haythu yasha wa yadfa'uha ila man yasha. Hivyo hujatambua kwamba dunia na akhira yote ni ya imam, anaiweka imam kwa amtakaye anapoitaka na anaisogomeza na kumpa yule ambaye au kumuondoshea yule ambaye anayemtaka. Wa mimma yuakidu taswiyatuhum liaimmatihim billahi ta'ala, na katika yale ambayo ya kutilia mkazo kuwa sawa itikadi yao kwa wao baina ya maimamu wao na Allah, kumweka sawa Allah pamoja na maimamu wao. Wataqaddas makhtalaquhu fi kutubihim wanasabuhu lila'immati min ihya'i almauta, yale walioyazusha katika vitabu vyao na kuyanasibisha kwa maimamu katika jambo la kuhuisha wafu. Faqad rawa al-Majlisi fi al-Bihar an Sa'd al-Qummi قال أبو الفضل ابن دكين أو ابن دكين حدثني محمد بن راشد عن أبيه عن جده قال، أمسموليا kwenye Al-Majlisi kutoka Saad al-Qummi kutoka kwa hao tuliowataja, anasema sa'altu Ja'far ibn Muhammad alama, nilimuomba Ja'far ibn Muhammad alama, faqala, akanambia salni ma shi'ta, omba unitakacho, niombe mimi ukitakacho, ukhbiruka insha Allah Au niulize ukitakacho nitakukhabarisha insha Allah. Faqultu akha bata ay mayitan, yani nikamwambia kuna ndugu amefariki, fi hadhihi almaqabir, katika makaburi haya. Fataamuruhu ayajiani, qala fama kana ismuhu, basi muamrishe anijie mimi. Akasema alikuwa anaitwa nani? Qultu Ahmad, ya yake alikuwa ni Ahmad. Nikamwambia qala ya Ahmad qum, akasema pale pale, ewe Ahmad simama, biidhnillah wa biidhni Jaafar ibn Muhammad, kwa idhni ya Allah na idhni ya Jaafar ibn Muhammad. Faqama wa huwa yaqul ataituhu, basi akasimama huku akisema ataituhu, nimemjia. Walahidh qawlahu fi riwaya, alafu hebu izingatie kauli yake katika hii riwaya anaposema qum biidhnillah wa biidhni Jaafar, simama kwa idhni ya Allah na kwa idhni ya Jaafar. Fajalu Ja'faran niddan lillah, hawa kamfanya Jaafar kuwa ni sawa na Allah. Yaqumu almayitu biidhnihi kama yaqumu biidhnillahi ta'ala, anasimama maiti kwa idhni yake kama anavyosimama kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala. Walahum riwayatun ukhra fi ihya aimmatihim lilmauta, na wana riwaya nyingine katika jambo la kuhuisha maiti zao wafu. Walaysa fiha dhikrun lillahi aslan, na wala hawakutaja ndani yake Allah hata mara moja. Hii wametaja Allah na Jaafar, hizo nyingine hizo moja kwa moja anataja maimamu wao. Wala tazalu hadhihi alaqida mutawarithan bainahum ila yawmina hadha, wala haikuacha itikadi hii ni yenye kurithiwa baina yao mpaka siku yetu hii ya leo. Amesema al-Khumaini, fa inna lilimami maqaman mahmuda wa darajatun samiya wa khilafatun takwiniya takhda liwilayatiha wa saytaratiha jami'u dharrati hadha al-kawn. Hakika imam ana nafasi yenye kuhimidiwa na daraja ya juu na ukhalifa wa kiulimwengu unanyenyekea kwa ule usimamizi wake na uongozi wake vyote vilivyopo katika huu ulimwengu. Wayahiqu lana an nas'ala ar-rafida, sisi tuna haki ya kuuliza mashia, idha kana al-a'imma kama tazumun lahum at-tasarruf fi amri al-kawn, ikiwa maimamu wenu kama mnavyodai wana nguvu ya kuuendesha huu ulimwengu, hatta inna dharatahu tahta iradatihim wa rahna isharatihim, falimadha yakhafuna min almaut, mpaka vile vitu vilivyo katika ulimwengu vipo chini ya matakwa yao na katika nguvu yao. Kwa nini hao maimamu walikuwa wanaogopa kifo? Wayaktafuna min aduwihim, na wanajificha kuepuka maadui zao. Walimadha yatasallat alaihim aduwuhum bilqatl wama duna, halafu hao maimamu wenu mnawasema kwamba walikuwa na nguvu hivyo, kwa nini wale maadui wanakuwa na nguvu juu yao, wanawaua wao na wale ambao wako chini yao? Fa Ali mata maktula, imamu wenu wa mwanzo mnasema ni Ali, Ali amekufa aliyakuwa ameuawa. Wal Hasan qila innahu mata masmuman, na Al-Hasan panatajwa kwamba yeye amekufa kwa kutiwa sumu. Wal Husayn mata maktulan, wal imamu al-ghaib alladhi tantadhirunahu, na Husayn pia amekufa hali ya kuwa ameuliwa, na yule imamu ambaye hayupo ambaye nyinyi mnamsubiri, la yamna'uhu min al-khuruj fi za'mikum, huyo hakuna kinachomzuia kutoka kwa madai yenu, illa khawfa al-qatl, illa khawfa al-qatl, isipokuwa kwa kuuliwa. Fama hadha at-tanaqud alladhi la yumkinu li aqli tasdiqu, sasa mbona kuna mgongano ambao mtu mwenye akili hawezi kusadikisha? Wala yumkinu min jihati ukhra lirrafidha an yujibu anhu illa birrujui an al-kadhib wat-tauba ila Allah minhu wa min amthali hadhihi al-abatil. Sasa wala haiwezekani katika upande mwingine kwa mashia kujibu yujibu anhu, isipokuwa rejee waache uongo na kurejea kwa Allah na mfano wa haya katika mambo ya batil. Ndugu zangu, tumeamua kuzieleza habari hizi kwa sababu baadhi ya watu wanaona kwamba kuna takrib, kuna jambo la kukaa ukaribu baina yetu sisi ahli sunna na mashia. Hakuna ukaribu, bali kuna takhribun, kuna uharibifu utakaofanya watu wa kawaida masunni kuwa karibu na mashia, kwa sababu mashia itikadi zao ni za kikafiri. Hakuna jambo la udugu wala jambo la ataayush, kuishi pamoja nao wala kufanya takrib. Hawa itikadi zao ni chafu na ni watu wa batil ambao inatakikana sisi kujiepusha nao na kuwatahadharisha wale ambao wenye kutumika katika kueneza fikra hizi.